Kwa majina ni Luko Lomelo kwa Nangida mwenyewe. Hao majenzi wameongea hapa na wameongea maneno mingi sana.
Atilu Olomilo. Wala Mangina. Olomilo Gwelogita mwenyewe.
Kitu ya kwanza, nyinyi mnaona kwamba hii maburukenge ya majenzi tunawapangia usasi, hata waoi. Wamefikisha miaka 25 mpaka tunawakumbusha mtu akifikisha miaka 25 aoe. Wamepiga science ama inaitwaje? Inaitwa science ama survey. Survey ameingia kwa ground, amefanya kitu inaitwa survey. Akapata hao wasichana ya majenzi wengi hawana mabwana na wanavaa maskati fupi fupi, matumbo cut, mavitovu ziko nje, wanajionesha, wanatafuta mabwana. Sasa sisi wasee, sisi tunaitwa mlimeni ya mama anaitwaje? Tunaitwa millennium. Sasa sisi wasee millennium. Sasa sisi wasee millennium tunawasaidia na viuno yetu. Unajua sisi tumesaa mpaka viuno zinakaa kau kau, lakini bado tunawasaidia hii majenzi yenu hii. So tabasalini majenzi kama mjajipanga kwa maboma zenu. Sasa sisi ndio mtakuja kutupanga Kenya. Lazima upange kwako kwanza, alafu ukuje utupange sisi wa Kenya. Na sisi tumesema hamwezi tupanga, mwende mjipange kwanza. Hata serikali imeona kwamba hamjajipanga, mwende mjipange. Naenda hapa Kisii. Kisii au wa Kisii kama sio sisi wa Masai wangekuwa wamekufa kitambo. Mimi nawaambia ukweli. Wakakuja hapa Narok, tukaingiza hawa gari hapa Kilgoris, wamekuja hapa Nairobi. Kufika hapa Nairobi wameanza kupata kazi ya kuuza miwa. Kuuza miwa wameanza kuturingia hata watuongeleshi. Na wanachafua Nairobi ovyo ovyo. Ngoja niwaambie ni ukweli. Hiyo ni ukweli. Sasa Mkisii ni kondakta, Mkikuyu ndio mwenye gari. Alafu nyinyi mnataka tikiti ya president. Si mkuje kwanza mulipe ile deni yetu ya transport. Ndio mtuambie sasa mumeweza kuendesha Kenya. Ya pili, mimi nataka niwaambie hii mtu anaitwa Matiang'i. Huyu alikuwa anafanya kazi ya kuchimba makaburi pale USA. Sasa amekuja hapa anaona ama ilikuwa ni magazeti alikuwa anauza.
Na kuuza credit.
Sasa amekuja hapa Kenya ati amejiona sasa anataka kuwa president.
Credit, kuuza credit.
Alipewa kazi ya interior wakati ya Uhuru Kenyatta. Hata hakufai, aliappointiwa na Uhuru Kenyatta. Na pale River Yala tulikuwa tunaona vichwa ya watoto wetu huko River Yala. Wakiwa na huyu mwingine alikuwa anaitwa Natembea. Siendi alikuwa ni mimi nimejua Natembea juzi. Natembea nimejua yeye kitambo akiwa county commissioner wa Narok County. Na sasa yeye saa hii nini imebadilika? Watu walikuwa wanakufa hapa hivi Narok County kama manguruwe. Na yeye alikuwa county commissioner. Alafu saa hii ati anataka kutupanga Kenya. Anaweza tupanga Kenya namna gani? Ruto ameweza hii Kenya yote, ameshika hii Kenya yote. Saa hii unaona ameenda huko kwa bandits. Bandits saa hii hawayuko Kenya. Wamesema warudishe mabunduki na wamerudisha bunduki 600,000. Na nyinyi mumeona kwamba huko kuna amani saa hii inaendelea huko. Ruto amefanya kazi ambayo hakuna mtu amewahi fanya katika hii Kenya yetu.
Hiyo ni kweli.
Saa hii ukienda huko Kamatira, wewe unaisikia mahali inaitwa Kamatira? Kamatira iko pale, ni escarpment ambaye hao mabandit wanakaanga pale ndani. Lakini wametuma hii mtu anaitwa Murkomen. Wewe unajua Murkomen? Murkomen amefika hapa amewaambia mambo yenu ni matatu.
Tunamsikianga tu.
Msiporudisha bunduki jela ama kwa Yesu. Na tumemaliza hiyo maneno. Na hiyo ni kazi ya William Samoei Ruto. Hii Kenya haitaki watu wapole. Mtu mwenye anakuja analala kwa kamera ati anaitwa Matiang'i, unangoja ati akuwe president yako, anapelekwa debate, amelala hivi kama ng'ombe. Mkikuja hapa muende kwa Kalonzo Musyoka.
Rudia tena.
Kalonzo Musyoka huyu Johana Ng'eno Lengo alimwambia, my friend, toka hapa enda uandikishe statement ya ati nani alisema ati Ogolla aliuawa.
Jona lengo ngeno ngeno.
Saa hii Matiang'i mimi niliwaambia Matiang'i ni muoga kama ngamia.
Ni muoga kama mbweha. Saa hii hata hajulikani mahali yako. Mimi nataka niambie hao watu, nyinyi mmestua Kalonzo mpaka Kalonzo hata ukipigia yeye simu saa hii ni mteja. Ni ukweli, ni mteja. Ni muoga. Wewe unanisikia? Wewe relax kwanza hero. Wewe unajua ulikula mchele huko na ukakuja hapa.
Ni mteja wapi?
Sasa sikia. Kenya, alafu huyu Gachagua ni kama ndume ingine huko kwetu inaitwa Osonash. Hiyo ndume inaitwa Osonash inasimamishanga ingine yeye haiwezi simama. Sasa huyo ni mtu ambaye wewe unaenda kufuata. Akili yako ni mzuri. Nyinyi mkuje niwaambie, sisi tumejipanga na Kenya tumewaambia Kenya tunaenda kutengeneza. Kenya inaenda kuwa London. Mabarabara itakuwa hapa. Unaona hii China mahali mumeona kuna magari ndege gari inatoka hapa inateremuka inaenda inashuka pale.
Wapi?
Itakuwa hapa Kenya.
Wapi?
Hapa Kenya hivi karibuni. Na mabarabara hapa zinapita kwa hewa. Hii Nairobi ukienda sai unapotea. William Samoei Ruto ametengeneza haya manyumba Wakenya wanatengenezewa manyumba ya ghorofa. Hao Wakenya hawataishi tena kwa mabati. Ruto amekataa hiyo story. Amesema Wakenya watakaa nje kama mang'ombe. Ng'ombe ilale nje, Wakenya walale ndani ya nyumba. Unaona? Sasa Ruto amewatengenezea manyumba ya tiles. Pale Kibera ametengeneza. Mukuru kwa Njenga hakuna slum. Wakenya sahii wako London. Na wako London diaspora. Na msikize.
Asante bwana, malizia.
Sisi tulitafuta, tulikuwa Ruto akitembea kwa hii mamkutano, alikuwa anawaambia mimi nimesema ninaenda kutenga bilioni 150. Wewe unanielewa? Hiyo bilioni 150 sahii tumetoka hapo, tuko kwa trilioni.